Mojawapo ya dhana inayopingwa sana katika mafundisho ya Kiislamu hususan katika Qurani ni swala la nafsi moja kufa kwa ajili ya nafsi nyingine, kwamba nafsi moja kuiletea wokovu nafsi nyingine. Na hapa zaidi inazungumziwa ile swala la Bwana Yesu kufa kwake msalabani kuleta wokovu kwa wanadamu. Hili linapingwa kabisa kiasi kwamba katika Qurani sura ya 53 aya 38 39 inasema wazi, ikiwemo baadhi ya aya nyingine pia. Kwa mfano hii aya 38 39 sura ya 53 inasema hivi kwamba haichukui nafsi dhambi za nafsi nyingine, na kwamba mtu hatapata ila yale aliyofanya. Na dhana hii pia ipo katika sura ya 35 aya ya 18 pia. Lakini je, wewe ndugu yangu Muislamu unafahamu kwamba Muhammad alifundisha vitu tofauti? Na kwenda kusomea hadithi kutoka mkusanyo wa Sahih Muslim, hadithi namba 2767a inasema hivi: imepokewa kutoka kwa Abu Musa kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema, itakapokuwa siku ya Kiyama, Allah atampa kila Muislamu Myahudi au Mkristo na kusema, huyo ndio wokovu wako na moto wa Jehannam. Naam, huyu ndio Muhammad alichokuwa anakifundisha baina yake na masahaba kwamba siku ya Kiyama kila Muislamu ambaye anaingia motoni basi atapewa aidha Mkristo au Myahudi awe ndio wokovu wake kutoka Jehannam. Tofauti kabisa na namna gani Qurani kama nilivyokusomea, na ni tofauti kabisa na yale yaliokuwa yanazungumzwa katika Ukristo kwamba Bwana Yesu yeye alikufa ili kutuletea wokovu watu wote duniani wakiwemo Waislamu. Sasa hadithi hii kwanza inakinzana na mafundisho haya ya Kiislamu yanayohusiana kwamba nafsi moja haiwezi kufa kwa ajili ya nyingine, lakini pia inaweka Uislamu katika wakati mgumu sana, kwa sababu maana yake ni hivi: ikiwa leo Waislamu wanafanya kazi kubwa kutaka kuwasilimisha Wakristo ama Wayahudi, wanajiweka katika mtego mbaya sana, kwa sababu kila Muislamu, kila Mkristo au Myahudi ambaye anasilimu kwenda kuwa Muislamu, maana yake anapelekea Waislamu wawili wabakie motoni, kwamba yule Muislamu mmoja ambaye ni Muislamu toka kuzaliwa basi anakosa nafsi moja ya kumwokoa, lakini pia na yule Muislamu anayegeuka kuwa Muislamu, Mkristo au Myahudi anayegeuka kuwa Muislamu, maanake naye pia anakosa kumwokoa. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba leo hii salama yenu Waislamu ipo katika kuto kujaribu kusilimisha Wakristo ama Wayahudi, kwa sababu kila Mkristo au Myahudi mnayemsilimisha, maana yake wanageuka kuwa Waislamu wawili watakaobakia kwenye moto wa Jehanamu milele yote. Njoo kwa Kristo ndugu yangu, nafsi moja iliyo kamilifu isiyotenda dhambi iliokoa dunia nzima na wanadamu wote.